Viewers. Haki Mungu wafungie masimu sikuwe zinaisha moto. At least Mungu na mimi napata hiyo riziki hiyo siku. Kama ile siku walienda sijui matanga Kisumu. Haki nilipata hiyo siku riziki. Mungu nikumbuke.
Sijasikia hapo Geoffrey, rudia tena.
Nataka tukutumia $1000. Leo tunataka maraini. Yaani hiyo ndio maisha nataka Mungu. Usiniweke maisha ya klasi kila siku ni mashida mashida mashida. Mungu niombee hao wenye tunacheza na wao. Na wao wafungulie njia. Wafungulie njia. Wasiweze kuombaomba kila siku hata wao. Waombange once, 2 days. Mungu wangu saa zingine nikiwa live, watu wote Mungu waki wasimie masimu zao. Wasimie masimu. Niweze kukua peke yangu usiku. Mchana ili waingie 10. Haki mimi saa ile naingia Mungu naona. Wanafungua refu wote hata sipati viewers. Haki Mungu wafungie masimu sikuwe zinaisha moto. At least Mungu na mimi napata hiyo riziki hiyo siku. Kama ile siku walienda sijui matanga Kisumu. Haki nilipata hiyo siku riziki. Mungu nikumbuke. Katika jina la
Katikati ya maombi majirani, ndipo Madam Geoffrey aka Mama Misamba aamua kuombea, kumwomba Mungu na kusema anaomba simu zetu zizimike, tushindwe kuingia live, aingie live peke yake, kwa sababu tukiingia watu wote tunawachukua. Majirani hapo hapo kwenye ibada amesema kwamba
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
umesikia kizungu kidogo hapo. Ya, na eko safi kwa umbali. Jipigeni makofi jamani. Guys, tufike 100K before tuanze kilichotuleta leo. Kama kawaida, kama dawa, hakuna kulala. Hakuna kulala hata kama hujameza dawa. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Every day kizungu hicho. Of course, huu ni nani tena jamani? Amebadilisha jina. Oh, nishakujua. Sawa. Haya, mambo ni mengi jirani. Tapuru tapuru. Unajisiaje kunywa chai ndani ya studio kwa siku ya leo kama ndo umeingia ghafla binvu, eh? Ndo umeingia ghafla binvu, unasikia mambo kama haya. Sauti kutoka mbinguni ghafla kabla haujafa. Jirani tulia. Nimetulia kama kawaida jirani yangu. Mungu akulinde. We ni mtu mwema sana. Mimi ndo naelewa. Sauti kwa umbali, mambo kama haya. Na ujua hapo kuna vitu vingi sana hapo. Yaani kiujumla nitaka kuwapeleka kimbikimbi kwa hii TikTok. Yaani majirani hakuna kulala, hakuna kulala this time around. We have to go to kimbikimbi. Yaani tutacheka tuvunje mbavu. Ikija vita tupo. Tukija kucheka tupo. Yaani na unaona hizo emote, zinaitwa emote. Zinavong'ana namna hii za kizungu alafu unaziona hizo emote, makofi. Tumejielevate guys, tuko vizuri. Tumebadilisha mambo kidogo kidogo, lazima platform ipendeze guys. Wanakuambia tap tap the screen, zingine zinakuambia nyoa nyoa mavuzi. This is vibes. Mambo kama hayo ya kizungu. Mengine nakwambia 10 over 10. Yaani mambo ni mengi, masani machache kwa ujumla yani. Nice. Unaona mambo kama hayo. Wanakuambia mwaga chai, muda umefika. Mwaga chai, time imefika. Tufike 50, nani 100K guys. Tap tap the screen tufike huko. Ndio nyoa mavuzi. Mimi ninyoe mavuzi tena? Mbona ninyowesha? Utakuwa hujaninyongesha uninyoweshe mavuzi. Wewe una akili kweli wewe? Unanitafuta ubaya size. Haya mambo ni mazito. Eti jirani nyoa mavuzi. Majirani natukanwa ndani ya studio. Abujubuju. Pa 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 Mungu akubariki, akuzidishie shukrani. Na hapo ulipotoa barikiwa siku zote. I'm very grateful always. Kuwa surrounds na watu wazuri kama nyinyi. Asanteni sana. Ona mnapocheka. Nyinyi mnacheka, niko serious. Mimi niko serious, nyinyi mnacheka. Yo. Tuweke maiki vizuri. Yaani mwaka huu nitawapeleka kimbikimbi, nataka maanalizer kesho waongee mpaka basi. Na mnaonizumu habari yenu huko, chai haijaanza. Hakikisheni mnanikanyaga mpaka kuna kucha. Hakikisha ukinizumu, usinizumu tu kunizumu, hakikisha unanitukana. Kanyaga, vunja meno, kimbiza kimbikimbi. Yaani mimi niko hapa, sijali wala nini. Yeah. Tufika guys, tap tap the screen. Au tule ngoma kidogo tukisubiri tapa zipa. Woto woto uko wapi na wewe? Utafukuzwa kazi. Tap tap. Wow. Ehe, mambo kama ya wow namna hiyo. Thank you. Namuona ndani ya studio Miss KK pia amejoin. Karibu sana. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Miss KK, kama unavyotuona tuko ndani ya studio kwa kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo. Hatuna ubaya, maisha yanaenda alhamdulillah. Karibuni sana sana sana. Habari za kushinda, habari za tangu jana, ndugu jamaa na marafiki mliopo hapa. Thank you so much. Natumai mko salama salmini kabisa majirani, kama kawaida, kama dawa. Mjisikie mko nyumbani, mjisikie mko huru. Chai, samaki, biskuti, chakula cha aina yote kinachotakikana kipo. Mjisikie mko nyumbani na hamjachelewa, mko ndani ya nyumba. Hapa ni nyumbani hapa. Yes. Kwanza before tuanze, kwa kuwa ndo tumefika 100K, tukiendelea kutap tap, tafadhali niambie congratulations. Studio imeweza haijaweza? Emoji zimeweza hazijaweza? Tukisonga mbele lazima tujifunze kusema congratulations, hata kama roho yako kuja hapa ni kublock. Kuja hapa eti jaba jaba, pelekea mama yako Olundumeru, goka goka. Najua hapo mna chuki na wivu, mtajitokeza tu. Mwenye chuki yani hawezi kujificha. Majirani, mwenye chuki hawezi kujificha. Unaona watu wenye roho nzuri wanavyofanya mambo mazuri. Makofi. Makofi kwenu tafadhali. Asanteni sana kwa kuniambia congratulations, it means a lot. Hata kama una roho mbaya, wewe andika congratulations. Siku zote ili uweze kufanikiwa, watakie wema, watakie mazuri wenzako yani. Siku zote utakaa hapo na muomba Mungu, Mungu nifungulie milango, Mungu mambo yangu ni magumu. Ni magumu kutokana na roho yako chafu. Roho ambayo haipendi hata mazuri ya watu, haipendi chochote kitu kwa watu yani. Thank you, very important. Makofi Mombasa to Nairobi, majirani, Mombasa to Nairobi. Thank you so much. Asanteni sana jirani, Mungu akubariki. Shukrani for the gift. Mungu akubariki, akuzidishie zaidi. Hiyo inaitwa Mombasa to Nairobi. Yeah. Dubai by train ni nyingine, lazima ujue kuzitofautisha. Yeah. Kuna Kisumu to Nairobi, hiyo ni Mombasa to Nairobi, alafu kuna Dubai by train. Thank you so much. Guys, tap tap the screen, twende nalo na wasubiri ili tuweze kuingia kwenye hiyo mood. Tusikilize namna kunavyoenda. Angalia leo tuna mambo gani hapa. Na kama hujanifollow tafadhali naomba uweze kunifollow tukisonga nalo. Una follow akaunti hii na akaunti hii. Hii na hii ya chini hapa. Studio si studio, nakwambia sio mchezo, kubaya kubaya yani. Bismillah. La yadhuru ilahi ismun. Habari zenu, habari za kushinda mabibi na mabwana popote mlipo. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, sukari ya warembo, Kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge. Ukipenda nite Mr. Smile, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Onsare. Majirani, hakikisha unanita jamaa au mahiari kutoka kwa Wasomali. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Bila kusahau Kamau kama Kamau. Wananiroga kumanina au nini nini? Mashetani washindwe. Kuna watu wananitazama hapa na jicho la kumanina. Mungu yawarudie. Yawarudie, najua wanachuki na wivu na roho mbaya. Wanakuchukia lakini bado wanakuja kukutazama. Ushakuona Mungu, mambo ni mazito. Tu walaniwe. Sasa ni machache ndani ya studio, ndugu jamaa na marafiki popote mlipo, tunaomba Mungu atusamee madhambi yetu ambayo tumeyatenda kutwa nzima na yale ambayo labda tutatokea kuyatenda bila kujua. Tunaomba Mungu utusamee kwa sababu wewe ni mweza juu ya kila kitu. Majirani, kama unaendelea poa, unajua Mungu amekutoa mbali, hakikisha unamwambia Mungu asante kwa sababu yeye ni mweza juu ya kila kitu. Mwambie Mungu asante. Mungu atusaidie kwa sababu ni mweza juu ya kila kitu. Majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache. Pale ambapo vita kali yazidi kuingilia kati, mwanaume mmoja aitwaye Miguu Tapsti, ukipenda zaidi mwite King Master aka Miguu Pengo au Mwigulu Pengo, amua kuingilia kati zaidi baada ya kuunganisha King Master na mpenzi wake aitwaye Vivian V. Majirani, mambo yazidi kuwaka moto. Baada ya King Master kudai kwamba hakuwahi kusaidiwa na Vivian V popote pale, ndipo majirani ilipoamua kuingilia kati na kumvamia na kumwambia, kumbuka ulipotolewa, huku ukiwa kwa Cindy ulipitia magumu zaidi. Ukiwa kwa Cindy suruali yako ilitobolewa, mavi yakapakwa. Ukiwa kwa Cindy ulipigwa pasi ya kichwa. Ukiwa kwa Cindy ulinyolewa mavuzi na chupa. Lakini Mungu naye ni nani? Mwanamke aitwaye Vivian V ameamua kukuosha, amekupaka Blue Band, umekunywa maziwa ya Nido, sausage asubuhi. Mungu amekutoa mbali. Hakikisha unamshukuru mwanamke huyu amekutoa mbali. Majirani, kulikuwa ni kubaya zaidi. Mwanamke huyo alipoingilia kati na kuwaka moto na kusema, hey, mimi hapa natambua mimi, nikasema hapana, calm down, kuwabembeleza, kujua kunaendaje. Majirani, vita imeanza upya. King Master anadai kwamba majirani, King Master adai kwamba hataki chochote bali anahitaji heshima na chochote kitakachotokea kwenye maisha yake. Anasema ukimzungumzia kwa platformu yake lazima umlipe, na yeye ana wapenzi wengi chini ya maji, lakini anaowatambulisha ni wachache. If you know, you know. King Master, twende nalo.
Saa hii mimi ni celeb, ukiongea jina yangu inafaa unilipe. You can't grow with my name. That bullshit.
Unasikia?
Unaona? So kila mtu akuwe na respect. Despite uko na mtu kwa relationship, ni nini una disrespect kwa kila platform? Every time unamuongelelea, every time unamfungulia live. Mimi hata mwenyewe hata me, I'm very busy with my things. Yes, Gigi Dollar, if you talk about me, you are supposed to pay me every time and then you are in your platform. Because growing this platform so that people can watch you just like this is not easy. Uliza Paulina venye amegrowisha platform yake na huyu Kolo Kolo. It's not easy.
Yes.
And even sometimes when you have a relationship with someone, see at every time and then mtu anapanda guest. Guest, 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 guest. For what? Hmm? Inamaanisha blessings zingine mwenye mtu anataka kubless, hakuna mwenye anataka kubless hata even guys, nilikuwa nachezanga game hapa before tuanze hii relationship ya online hapa huku huku na huku. People were gifting me. I was there. Unaona? I was supporting myself. And even now, I'm supporting myself in each other way. Na kuna vitu zingine nyuma ya tenda babu siwezi waambia hapa. But hii disrespect venye imekuwa, nimepigwa na pan mahali, nikapigwa kofi, nikatupwa nje kama takataka. Unataka kunitupa nje hapa kwa online tena hapa. Hapa kwa screen.
Ala.
That don't me bwana. Hiyo si mimi.
Nikipatia Collins because masaa zangu zimefika za kufungua live. Ah. Mimi jana nilijionea maajabu kusema kweli. Jana Yani Lioness vile aliniongelesha.
Baada ya hapo mwanaume huyo aitwaye King Master Majirani aamua kuingilia kati na kudai kwamba yeye ni celebrity. Katika watu wanaojulikana Nairobi lazima muhesabu ndani, na urefu kama nyoka, mandevu tafikini fagio la choo. Hapo hapo majirani amua kuingilia kati mwanamke huyo aitwaye Pau na kuanza kumsapoti na kusema kwamba aheri ukule handhat na manigan huku ukijitafuta kuliko kulilia kwa Range Rover. Majirani hapo hapo King Master amua kupea watu onyo na kuwaeleza kwamba yoyote nitakayemkuta kwa platformu yake akinizungumzia, haswa utajikuta uko Kamiti huku kinyea debe, au labda umlipe pesa zaidi ya milioni 1 Kenya shillings. Majirani, mambo ni mengi, masani machache. Pau Pau, chukua mic.
Na unajua vile nikimpata akiwa in that situation nakimbianga kuenda like si unaelewa ile kumfunikia aibu na kumprotect tu na kumwonyesha we are together.
Yeah. Yeah.
Yani aliniongelesha vibaya na kuambia King Master mpaka najuta ni nani alinipeleka kwa hiyo live. Na unajua nilikuwa na sudo nikapata yenyewe analia. Nikasema hapana, ni nini imehappen? Nikatoka kwa sudo nika change to main account, nikaenda kama nimefly in, nikamwambia ani nini? Nikamwambia ni hapo. We King Master. Mimi si nimesema mimi sasa sitaingilia mambo ya watu.
Ulikanyangwa.
Baada ya hapo mwanamke huyo aitwao Pau Pau aamua kuingilia kati na kudai kwamba nimeenda kimbikimbi kama nyoka mjane, nikajikuta nimeingia kwa mwanamke mmoja aitwaye Vivian V. Kufika hapo alikuwa amekunywa pombe zake, akaniinua juu juu kama samaki kambale, huku akinipepeta akinikanyaga, nikashindwa kujua nimeingia wapi, niko kuzimu, niko duniani au nimeingia akhera ghafla. Majirani, inasemekana Pau Pau alikasirika baada ya kuona rafiki wake wa karibu hapana tambua alipomfukuza zaidi na kuamua kukimbilia wapi, huku kwa ex, na kumweleza kwamba ex, nimekuja kukuprotect, nimekuja kukupa raha, nimekuja kukupa utamu, hakika we funguka macho. Aheri aheri ukule samaki na ubwabwa au samaki na mchele kuliko kung'ang'ania kupanda Range Rover ikakutoa roho. Mwanaume huyo aitwaye Geoffrey, ukipenda mwite Kadama kutoka Germany au mwite Madam Emeka au Ishbin Mula kutoka Germany. Majirani, yasemekana kwamba jana usiku ameota ameingia ndani ya Amerika. Huku huko kwenye ndoto akaamua kumwaga English ya Harvard University. Majirani, kulikuwa ni kubaya. Kama hujalipa school fees, haujalipa rent ya nyumba, haujapitia magumu, English hii hapana tambua times 10. Geoffrey kutoka Harvard, twende nalo tafadhali.
Which content you offered to us? Which kind of Kenyans you are? You can have TikTok, but you can't have contents. People, they like to see contents, to see funny things. You can't come only, you want money from TikTok and you don't give us. You don't cook kitchen with Geoffrey. Huh? You don't cook kitchen with Geoffrey, cooking with Geoffrey. Huh? Which kind of this? People following me every time. Mimi sitaki mtu kwangu, sitaki wageni kwangu.
Hapo hapo mwanaume huyo akimwaga English kutoka Amerika namna hiyo, akifunguka zaidi akidai kwamba hapo hapo English hiyo ambayo imeenda shule, ikumbuke kwamba juzi celebrity alipopika maharage kilo zake 2, ndipo akajitokeza mgeni kutoka Berlin na kuingia hapo bila mpango, bila invitation. Majirani, kilo 2 za maharage zikaisha. Hapo hapo Geoffrey ndipo alipokasirika zaidi, English ikawa English, na akaamua kusema kwamba hahitaji wageni nyumbani kwake. Yoyote ambaye unajua ni rafiki wa Geoffrey, tafadhali hakuhitaji kwake, kwa sababu mnakula kula hovyo na hamjui mipango yake. Mambo ni mengi, masaa ndio machache.
Aidha, ni majirani, kunazidi kuwaka, kunazidi kupambanuka. Mwanamke mmoja ajitokeza baada ya kumtafuta mwanaume huyo aitwaye Martin na kumlipa pesa na kumwambia naomba unilale uweze kunipatia mimba ya mtoto wa kiume. Majirani, Martin alikula mzigo sha mzigo sha. Mwisho wa siku inasemekana kwamba Martin alimwaga ndani, mwanamke huyo akaamini kwamba lazima atapata mtoto ambaye amekuwa akimtafuta kwa miaka mingi au atabeba mimba ya Martin. Majirani, nasikitisha kwamba Martin hakupata mimba, nani mama huyo hakupata mimba, na anamtafuta Martin. Popote ulipo, urejeshe utamu uliondoka nao. Nyege ulizoiba kwa huyu mama uweze kuzirejesha, kwa sababu anapitia magumu. Woto woto mlete huyo
Yaani wewe Martin, wewe Mungu atakuona. Nilikulipa ndio nimwagie mbegu ya kiume. Sasa nimeenda kwa daktari hakuna hata mimba. Ni nini sasa ulikuwa unachukua pesa yangu? Kama una mbegu si ungeniambia. Wewe Mati, Mungu akuone. Yaani hakuna hata mimba. Hey. Mati, Mungu akuone. Wewe Mati, wewe utarudisha pesa yangu wala. Yaani wewe Martin, wewe Mungu atakuona. Nilikulipa ndio nimwagie mbegu ya kiume. Sasa nimeenda kwa daktari hakuna hata mimba. Ni nini sasa ulikuwa unachukua pesa yangu? Kama una mbegu si ungeniambia. Wewe Mati, Mungu akuone. Yaani hakuna hata mimba. Hey.
Martin, popote ulipo, mwizi wa nyege, tunaomba ujitokeze haraka sana, kwa sababu mambo yamekuwa ni mabaya. Pale ambapo uliamua kumwaga ndani na huku hukutumia karoti wala vitamini C, vitamini D ambazo zitakuwa na uwezo wa kutengeneza mtoto wa kiume. Mama huyo anadai kwamba Bosskhan, popote ulipo, nitafutie Martin arejeshe nyege zangu. Inaonekana kwamba mwanamke aliandaliwa surprise na mume wake. Mwanaume alipoandaa surprise, mwanamke akamwambia, baby, sweet darling, sweet potato, abujubuju, sitakuwepo kwa leo kwa sababu kazini kwangu meneja ameandaa surprise nyingine. Majirani, mwanamke amesema hapana tambua, akamruka kiyesu Yesu kipetero Petero aliyekuwa mume wake. Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Mwanamke huyu alienda moja kwa moja, amevaa nguo za kupendeza, nguo ambazo zimembana na vitamini D na vitamini C. Majirani, kumbe hakukuwa na birthday ambao ameandaliwa na wafanyakazi. Ilikuwa ni birthday kati yake yeye na huyo mpenzi wake ambao ni manager. Majirani, unaambiwa manager alimpatia mwanamke huyo pombe akamlewesha, huku mwanamke akipewa utamu wa kijirekodi, utamu nje, video kama kawaida. Usiku wa manane manager akamdrive mpaka nyumbani, prrrr, mpaka nyumbani kwake. Gonga mlango, mwanamke anarudi na iPhone 17 Pro Max GB 578. Majirani ghafla binvu, mwanaume akastuka, hii simu sijawahi kukununulia, umepata wapi? Mwanamke akumwambia kwamba sweet darling, hii nimepewa zawadi na wafanyakazi wenzangu. Majirani, orange imekuwa kama orange, vita zikaanzia hapo. Ndipo mwanaume alimlazimisha mwanamke wake kuweka password. It's too much information guys, it's too much. Baada ya hapo majirani, yasemekana kwamba mwanamke huyo baada ya kupeana password majirani, mwanaume aligundua picha za uchi mke wake akifanya mapenzi ya ngono na meneja wake, huku wamejirekodi wamezificha Snapchat. Ilikuwa ni maumivu. Mwanaume huyo ibilisi, Mungu amlani, ndipo alipochukua shoka na kumbamiza kwa kichwa, pa akabamiza, pa akabamiza mbu. Kiujumla dada yetu amefariki dunia. Mwanaume huyo na kukimbia kituo cha polisi na kusema nimeua mwanamke huyo, amenisaliti, nimeua, mfanye kile ambacho mtafanya, nimechoka. Mungu, mambo ni mengi. Mungu ailaze roho ya marehemu peponi. Chukua mic woto woto.
So hapa kuna story yenye nimesikia, kuna huyu demu mwenye aliuliwa na mzee wake after alitoka kazi na iPhone 17 Pro Max na ile buffet ya maua. One of the saddest stories kwa sababu at the end huyu mzee alijipeleka pale kwa police station na akaambia polisi, nimeua bibi yangu kwa sababu ya so and so na nimekuja kujisalimisha, so do with me anything you want to do with me.
So the guy still ako ndani, hata hajafanyiwa still bado kesi yake bado haijaisha. So listen to this story. So on this particular day kuna jamaa mwenye anaishi tu hapa hivi Nairobi, na ilikuwa siku ya birthday ya bibi yake. It turns out alikuwa ameshapanga kila kitu ya birthday ya bibi yake, amepanga arrangement, anataka kupeleka wife yake wapi? Out. So alikuwa anataka kuifanya ikuwe kama surprise. So on that particular day, so kesho yake ndio birthday ya bibi yake. Akakuja akasurprise bibi yake akamwambia ni aje, nimepanga kila kitu, kesho nataka tuende tu celebrate birthday yako. Unfortunately, kumwambia tu hivyo, bibi yake akabadilisha sura, akamwambia makosa ni yako, ungeniambia mapema. Kwa nini? Kwa sababu at my workplace walikuwa wamesha prepare birthday yangu. In fact, manager wangu ndio ameprepare hii birthday yangu ifanyike kesho. So itabidi tu umecancel vitu zako zote zenye ulikuwa umefanya, kwa sababu hii birthday wanataka kucelebrate kikazi. So yako we cancel, mi nitafanya ya manager wangu. Of course wakaanza kugombana kwa sababu huyu jamaa anasema mimi ndio mzee wako na nimepanga kila kitu, everything iko set, mbona ukubali kwenda mambo ya business ya kazi yako instead ufuate yangu? At the end ule dem akamwambia we shauri yako, mi nitaenda ile ya business. And of course akaenda kesho yake birthday ikafanyika, but all the time huyu mzee wake anajaribu kumcall lakini hashiki simu, anajaribu kumtext lakini hareply. Jioni ikafika, anaongojea mrembo arudi, mrembo harudi. Saa 1 ikafika, saa 2, saa 3, saa 4 ndio dem anakuja akiwa amelewa, anakuja anagonga mlango, akiingia ameshika ile buffet ya maua ile, kile kibuffet kikubwa kia maua, na hii mkono ingine ameshika nini?
Wewe buffet, we haitwi buffet Olundi, ongea vizuri.
iPhone 17 Pro Max hii yenye ilitoka juzi. Mzee anashangaa rada ni gani? Anamuuliza kwani hii birthday yako ulikuwa unafanya wapi? Anamwambia it was just amazing. Na amekunywa kiasi ukumbuke, na amekuja na hizi vitu mbili. So jamaa akaangalia akaona dem ako na iPhone 17, akauliza nani amekununulia iPhone 17? Akasema ni manager wa kampani yenye sisi wanga tunafanya kazi. Pale kukaanza kutokea confrontation. So I actually do not know what happened, but huyu mzee alichukua simu yenye manager alikuwa amemnunulia na akaforce dem aeke password kwa hii simu. And what he saw, lo and behold, munagongewa huko nje, eh? Munatandikiwa huko nje. Kumbe hii birthday hata ikukuanga ati ya watu ati wa kampani walikuwa wamekuja kucelebrate birthday ya msichana. Huyu dem alikuwa ameenda kucelebrate birthday yake na manager wake, and huyu manager wake ndiye alimpatia hii buffet na akarudi akampatia hii iPhone 17. And I'm telling you, ndani ya hiyo iPhone 17 kulikuwa na mapicha zingine erotic zenye wamepiga wakiwa pamoja, and then walikuwa wamechukua videos, and one of the videos ilikuwa video aki huyo dem, blue film video. Na manze ana record vile anapepeta huyo msichana, anakwambia wanabadilishana maposition. Ai, hey. Ile mbaya. Jamaa alijam akaingia kitchen akatoka na kisu akapiga dem visu zaidi ya 7, and then kumalizia akatoka na shoka akasukumia dem shoka moja safi sana, and then after that akatoka polepole bila haraka na akasema nimekuja kusurrender juu nimeua bibi yangu kwa sababu ya kunicheat. Maneja wake alimnunulia simu na buffet, na kwa hii simu yenye nimekuja nayo mpaka password ninajua, unaweza ona videos zenye ziko ndani. Turns out manzi alikuwa na cheat na huyu manager wake, ndio maana hata hakuwa anataka kwenda birthday yangu. So nimekuja kusurrender, do with me anything you want to do, but I think it's right. Na hata nikiweza achiliwa leo hii na nirudi kwa the same situation, nitaua huyo dem mara ya pili. Kama ni wewe ungefanya nini by the way?
Majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache, watu waridhike na maisha yao, kwa sababu tamaa iliua fisi. Haiwezekani iPhone 17 Pro Max zenye rangi ya orange zimesababisha dada zetu wengi kuaga dunia kwa vifo vya kujitakia. Congratulations kwa yule mdada ambao uliopo hapo, umeridhika na tekno yako, Oppo yako. Mungu akubariki sana, kwa sababu siku zote vizuri vina gharama, vizuri vinaua. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Woto woto, kutokana na haya mambo ambayo nimeyapitia, nipeleke na Mama Jimmy baada ya kukaa US na mpenzi wake wa kizungu. Majirani yasemekana kwamba kwa sasa wako ndani ya Nairobi na huku mapokezi ni mazuri sana. Mama Jimmy, karibu nyumbani sana, ujisikie uko nyumbani, nyumbani ni nyumbani. Sisi upande wetu kama Mluya, mimi kama Mr. Mutiso Omwami nakukaribisha sana Mama Jimmy, karudi nyumbani na watoto wako. Mungu akulinde kama kawaida. Tueleweshe zaidi safari yako ya Amerika mpaka ulipoingia hapo ulipo na ndani ya Nairobi kunaendaje? Chukua maiki twende nalo.
Guys, sisi tuko Nairobi, tumefika, tulitoka Monday usiku. Ilikuwa imeshafika tuseme siku kitambo. So sisi tumefika, sisi tulilala kwa nini inaitwa Cozy. BNB inaitwa Cozy kama hotel. So ndio hiyo kitanda yangu na Cynthia, ndio hiyo vitu zangu. Halafu slippers, inakuja fridge, inakuja microwave, ndio hiyo hapo chai ukitaka utengeneze, ndio hapo kasink. Mimi nimeamka sijazoea kulalia kuoga. But mimi anajua, so mimi niliamka nikaoga oga haraka ili tukiamka kesho yake asubuhi tukiendanga nyumbani. Sipendi short sleeve, lakini leo nimevaa joka kabaridi na nini kajoto hapa, joto tumezoea huko US, ukiwa joto kidogo unaweka AC, lakini hapa so zaidi hayo hii nafikiri sina Cynthia tulitumia hii. Baba Jimmy pia nao wako na room same same hivi tu, iko na ka dining kidogo, unaweza kaa hapo na carpet. Mimi nimeamka nikatengeneza kachai kangu, hata inafaa news. Alafu iko na free wifi, msisahau hiyo. Inaitwa Cozy, Kozy. Mwenye anataka kuja hapa, kuja hiyo hoteli ni mzuri sana, unaweza lala, have fun. Guys, sisi
Mambo ni mengi majirani, popote mlipo. Pale mwanadada mrembo kutoka Uluyani alipoamua kufunguka zaidi na zaidi, tumemkaribisha ndani ya Nairobi. Jisikie uko nyumbani na tunakupenda sana na kilemba chako kama influencer mpya. Mungu akubariki na akulinde wewe na watoto wako. Aidha, tukienda nalo majirani, mwanamke huyo aitwaye Madam Miao Miao aliyewahi kuiba foundation ya Madam Geoffrey aka Madam Misamba kutoka Germany aamua kumuinua shabiki yake na kumpeleka Shakahola moja kwa moja bila kifo. Majirani, yasemekana kwamba Geoffrey aka Kadama kutoka Germany kufilisika kwake kuliambatana na marafiki wabaya waliokuwa wamemzunguka akiwepo Nina Sitopu, Nina Sitopu aka Madam Nyakwarjaneko. Hapo hapo amua kumuinua shabiki yake na kumpa majibu ambayo si matakatifu bali ni matakabifu. Haraka haraka, wotowoto, twende nalo.
Yes, niko njaa. Sujiue. Sujiue utoke duniani. Juu hata mimi siwezi kuwa njaa leo, nikuwe njaa kesho, nikuwe njaa ingine na niishi Kenya. Afadhali nijiue nitoke duniani. Juu kama Mungu anaweza niacha nilale njaa, basi Mungu anipendi. Si nikunywe sumu nitoke duniani. Juu kama Mungu ananipenda kweli, hawezi nifanya nilale njaa. Yes, afadhali nikate singo niende. Juu hakuna venye mwenye anakupenda anaweza fanya uteseke duniani. Unaitwa na BK. BK ni mco-host.
Mimi
Hebu nimuone. Ha. BK hayuko. Ako na watu pengine kwa guest. Ningemco-host.
majirani, yasemekana kwamba mwanamke mmoja aitwaye Maria amua kukomenti hapo chini na kumweleza kwamba ninasikia njaa. Ndipo hapo hapo alipoinuliwa juu juu, kinembe juu, makende chini, na kuambiwa kwamba kama unasikia njaa na una Mungu amekunyima chakula, jitie kitanzi ufe, kwa sababu hauna faida yoyote duniani. Aidha ni majirani, ni kubaya, ni kuzito sana, ni kumbaya mbaya zaidi. Na hapo hapo baada inaendelea kwamba Nyakwar Janeko ameendelea kumpatia sifa sifa mwanamke wa Collins na kumwelewesha kwamba endelea hivyo hivyo. Comment section mumerogwa. Pastor Ezekieli tena.
Majirani, inasemekana kwamba mwanamke aitwaye Lizzy wa Collins ambaye alitrendi sana baada ya kupaka Blue Band kwa kipochi manyoya na kung'aa kuliko dhahabu, huku wanaume wengi tukitoa macho kama mijusi kafiri, huku tukilala tukizoom tukiangalia utamu Mungu namna alivyoamua kumbariki. Majirani, madamu huyo, Madam Miau Miau ukipenda mwite Nyakwar Janeko, aamua kutoa sifa na kumwelewesha namna mwanamke huyo ni mrembo, namna mwanamke huyo amebarikiwa, namna kunavyotakiwa kwenda katika hii dunia na kumweleveti zaidi, kwa sababu ameamua kuja kwa kamera na kuanza tap tap the screen. Madam Nyakwar, chukua mic tukienda.
Liz, niliambiwa na family member mmoja uko na mimba. Na sikwambii ni nani.
Mimi
Na ukijua nimekwambia ujue Nyakwar ashapewa uko na mimba.
sina mimba.
Kumaanisha ulisombwa, mlirudiana.
Sina mimba. Sasa mimba singekuwa kubwa. Tangu mwanzo sema niko na mimba.
Lakini Kolo anajua kuchagua dem bwana. Kolo huwezi pima na kina mali safi. Kolo anachagua dem mwenye anaweza tangaza dunia ione.
Mimi.
Lakini hata kuleta bibi online pia bado tu ni shida. Relationship za online zinafika. Mali safi ficha tu huyo wako mwenye macho iko kwa kichwa. Mali safi alewa mwingine mwenye leta watu wamjue. Mali safi alewa mwenye anafanya introduction na yeye.
Unajua
Alibeba tu sijui kutoka wapi na karundisha kwa nyumba. Mali safi na alewa mwingine macho iko kwa mkichwa. Hawezi onyesha watu.
Hapo hapo majirani, yasemekana kwamba rais wa Mazuzu aka Makende Ndogo, ukipendeza zaidi mwite Kadoti, au labda mwanaume mwenye hipsi kubwa kuliko Trisha Khalid au Vera Sidika. Yasemekana kwamba Collins alipokuwa anachagua mwanamke mrembo, na alijua kuchagua mwanamke ambaye haoteshi nyasi, mwanamke ambaye amenyoa, na hapo hapo aliamua kumleta kwa kamera, na baadaye akadhalilishwa na Wanigeria ambao hawana heshima kwa wanawake. Aidha ni hapo hapo Madam Miau Miau, ukipenda zaidi una uwezo wa kumwita Nina Sitopo aka Mama wa Kayole, aamua kufunguka zaidi na kusema kwamba rais wa Mazuzu yeye kazi yake ni kufuga wanawake ambao si wa kwake, na huku akilea mimba ambao si za kwake, akiombwa DNA inashindikana kwa sababu haamini macho yake kwamba kilimramba. Aidha Nyakwar Janeko ametueleza kwamba mwanamke wa rais wa Mazuzu macho yake yamekaa kwenye kisogo, huku mdomo umekaa kwenye mashavu. Kiujumla ni vice versa, mambo ni mengi. Nyakwar Janeko, chukua mic.
Karundisha mwingine mwenye leta watu wamjue. Mali safi alewa mwenye anafanya introduction na yeye.
unajua
Alibeba tu sijui kutoka wapi na karundisha kwa nyumba. Mali safi na leo mwingine macho iko kwa mkichwa. Hawezi onyesha watu. So Kolo pia at least tangaza wako, wewe naye ni good take. Huyo wife, lakini pia sijui mbona uliletwa TikTok. Ungefichwa tu. Ona mambo venye zilikukuomba mtoto.
Tap the screen guys.
Ungefichwa tu kama kitambo. Ona venye maneno zilikukumba kumba na ulikuwa tu kwa marriage yako mzuri, kuletwa TikTok na kudanganywa na Waarabu. Eh? Wacha tu batu usail. Usail, usiwahi piga kinembe siku nyingine Liz. Liz mtoto wetu hata mtu anakupatia 1 million, usiwahi piga kinembe na nyaunyo. Usiwahi, lakini kinembe yako ni safi. Usiwahi babe, nakupenda. Nakupenda. Mimi nao ulinipiga simu ukaniambia mwenye alikuweka kwa trap. Najua ingine ilikuwa AI. Sisi zingine walikufanyia AI. Ukaniambia kuwa zile vitu ni AI. Si uliniambia nikaku accept. Mimi unifichangi, walikuingiza kwa AI. Ikuwa wewe. Ilikuwa AI. Halafu wanachukua kichwa yako wanaweka kwa AI, wanadanganya ni wewe. Watu wakukome na wakukome kabisa. He? Watu wanaweka aje kichwa yako kwa AI? Halafu wanasema ni wewe. Nitakutetea hadi mwisho.
Eh, Nyakwar Janek. Na siku hizi umekuwa mweupe.
Lakini unaona
Ni AI au ni mayai? Maana wewe unasema haikuwa mayai. Unatuchanganya Nyakwar. Ehe.
watu wanasemanga nimebleach. Waambie wewe unanitembelea 24/7, ukitaka hata kesho unakuja. Mimi nimebleach.
Mm-mm.
Lakini Liz unakuanga mrembo. Anyway, mimi nilikuwa naomba turudi kwa ndoa, lakini pia mimi nilitoka Liz. Liz, mimi sitaki mwanaume mwenye ananitombesha. Nawezi nisaidia in life. So mimi pia niliwachana. So sasa tunapambana, hata mimi sasa nisikudanganye, pia mimi nagongesha kinembe.
Tembeza.
Nagongesha, job is a job. Job is a job. Liz, niliambiwa na family
Mambo yanazidi kuchemka, mambo yanazidi kuwa mengi majirani. Mwanamke huyo ambaye alivunja rekodi baada ya kununua dildo na kuichomeka kwenye stima na kuamua kunywa pombe zake ambazo zinaitwa Savana. Majirani, yasemekana kwamba Nyakwar alinunua Savana za baridi na kuanza kujipa burudani.
Baada ya kuachwa na mpenzi wake wa zamani, akaamua kujipa raha mwenyewe. Ndipo aliposhauriwa na rafiki yake wa karibu na kununua dildo inchi 27 huku ameichomeka kwa stima majirani, huku amelewa, huku dildo ikifanya kazi yake, ingia kutoka, ingia kutoka, mpaka alipofenti majirani. Ameamka asubuhi, inasemekana kwamba alikuta kipochi manyoya kimesambaratika, na kwa sasa yasemekana kwamba madamu huyo, ukipenda mwite Nyakorojaneko, ameamua kupelekwa hospitali asubuhi ya leo na mapema ili kwenda kuangalia infection mbalimbali za namna ya mambo mazito ambayo ameyapitia kutokana na dildo ambayo imemzidi ukubwa wa kipochi manyoya. Binadamu, binadamu, mtajiua, mtajimaliza. Nyege haina mwenyewe, na nyege hii itatumaliza sisi wote majirani woto woto. It is so sad. Twende nalo haraka haraka, mambo ni mengi. Ajikuta kotini baada ya kwenda kuongelesha mtoto wake aache tabia mbaya za kunywa pombe, haswa ni msichana wa miaka zaidi ya 18 ambaye si zaidi na zaidi. Majirani, ni uchungu sana endapo pale unapokuwa wewe ni mzazi, Mungu amekujalia mtoto mmoja, mwisho wa siku ule mtoto anakuwa na masikio magumu kama mali safi. Majirani, kotini yasemekana kwamba huyo mama alia machozi, alia machozi.
Uko na miaka 18. Chagua uamuzi ulio bora. Chagua marafiki walio bora. Marafiki si wabaya, lakini angalia ni marafiki gani unatembea nao. Ni marafiki wa kuelekeza ama wa kuzidi kukuharibu? Ni uchungu Lucy, ni uchungu wazazi wenzangu, ni uchungu kwa hao watoto. Nyinyi nyote sisi ni mama zenyu. Ni magani haya mnatutendea? Kwa yule mama na baba mwenye mtoto yao amekufa, nilichukua hiyo kiatu nikaivaa. Hata sasa hivi ni dadangu amenilazimisha nikuje hapa, lakini mimi mwenyewe nilikuwa ninalia, ninaona ya kwamba hiyo kiatu huyu mtoto amekufa kwa njia isiyoeleweka, kwa njia ya kukunywa pombe sincerely. Na wazazi tunalala, hatukuli, hatuna maisha mazuri, kwa sababu tunataka watoto muwe na maisha mazuri kushinda ile maisha yenye sisi tumeishi. Hakika nilisikia kama ni uchungu kama mzazi, imenishika, nimeshindwa kuongea, nimeshindwa kutembea, hata kukula sikuli. Kwa huyo mama, kwa huyo baba, Mungu azidi tu.
Mambo yanazidi kuwa mengi majirani. Ndicho kilichotokea kati ya mama na mwanaye walipojikuta wako kotini, huku mama akimbembeleza mtoto wake aweze kukaa chini, aweze kumsikiliza, kwa sababu hatowahi kupata mzazi mwingine katika hii dunia badala yake, na akimwomba aweze kupunguza pombe, kwa sababu pombe ni starehe, lakini ikizidi, mwisho wa siku unakuwa useless. Mambo yanazidi kuchemka majirani, naomba tupate maombi katikati ya sala. Geoffrey aka Madam Emeka kutoka Germany Kadama, tupatie maombi tukienda nalo kama kawaida. Katikati ya maombi lazima tufumbe macho.
Wakati wa jioni ya leo tuonekanie sisi wana TikToker, ma celebrity, tuko na madeni chungu mzima. Mungu tusaidie tuweze kugiftiwa, watu wasikuje kuniangalia na macho ya kumanina. Wenye wananiangalia huko chini na hawatumi anything guys, leo waguse. Mtu achukue simu hata ya bwanake, bwanake kesho amtandike proper. Mungu nisaidie hata mimi niweze kupata gift kweli kweli leo mpaka niingie daily ranking number 1 Germany mzima isto.
Kwani utuombei Geoffrey?
Sio tulie.
Umeharibu maombi ya Geoffrey. Geoffrey akiomba uongei hadi amalize.
Uongee haki.
Nyamaza, wacha endelee, funga macho.
Mungu nitie nguvu kwanza leo. Mungu nalia mbele zako. Kuna walionichukia. Sitaki marafiki kando yangu. Siro niletee rungu. Kwanza mtu kwa mlanga amenirongea, alikuwa rafiki yangu. Mungu nataka kukua peke yangu. Wacha watu wanione kwa TikTok. Naomba ulete hata Sakaja kwa rafiki yangu kando yangu. Mungu nitasikia raha kweli. Marafiki wenye hawana maana kwangu waondoe. Nilete marafiki wa kimaana. Nilete watu walio na pesa zao. Usinilete wakati wa mashida, mashida, mashida. Inbox mashida. Niondolee. Niondolee mashida kwa inbox. Mungu nilete watu wananiambia leo tunataka tukutumia $1000. Leo tunataka mara yako. Yaani hiyo ndio maisha nataka Mungu. Usiniweke maisha ya klasi kila siku ni mashida, mashida, mashida. Mungu niombee hao wenye tunacheza na wao. Na wao wafungulie njia. Wafungulie njia. Wasiweze kuombaomba kila siku hata wao. Waombake once, 2 days. Mungu wangu saa zingine nikiwa live, watu wote Mungu waki wasimie masimu zao. Wasimie masimu. Niweze kukua peke yangu usiku. Mchana ili waingie 10. Haki mimi saa ile naingia Mungu naona. Wanafungua refu wote hata sipati viewers. Haki Mungu wafungie masimu sikuwe zinaisha moto. At least Mungu na mimi napata hiyo riziki hiyo siku. Kama ile siku walienda sijui matanga Kisumu. Haki nilipata hiyo siku riziki. Mungu nikumbuke.
Sijasikia hapo Geoffrey, rudia tena.
Nataka tukutumia $1000. Leo tunataka mara yako. Yaani hiyo ndio maisha nataka Mungu. Usiniweke maisha ya klasi kila siku ni mashida, mashida, mashida. Mungu niombee hao wenye tunacheza na wao. Na wao wafungulie njia. Wafungulie njia. Wasiweze kuombaomba kila siku hata wao. Waombake once, 2 days. Mungu wangu saa zingine nikiwa live, watu wote Mungu waki wasimie masimu zao. Wasimie masimu. Niweze kukua peke yangu usiku. Mchana ili waingie 10. Haki mimi saa ile naingia Mungu naona. Wanafungua refu wote hata sipati viewers. Haki Mungu wafungie masimu sikuwe zinaisha moto. At least Mungu na mimi napata hiyo riziki hiyo siku. Kama ile siku walienda sijui matanga Kisumu. Haki nilipata hiyo siku riziki. Mungu nikumbuke. Katika jina la
Katikati ya maombi majirani, ndipo Madam Geoffrey aka Mama Misamba aamua kuombea, kumwomba Mungu na kusema anaomba simu zetu zizimike, tushindwe kuingia live, aingie live peke yake, kwa sababu tukiingia watu wote tunawachukua. Majirani hapo hapo kwenye ibada amesema kwamba Mungu anaomba ampatie rungu aweze kupiga one by one. Vita vya Irani na Iraki, vita vya Majimaji, majirani, moto uliwaka si kawaida. Pale ambapo mwanamke mmoja aitwaye Miss T akiunganika na mwanamke mwenzake aitwaye Kamba Finance, majirani waamua kumwahidi pesa huku Geoffrey akizisubiri. Hapo hapo Geoffrey aliposubiri pesa ambayo ameahidiwa na wanawake hao, waliposhindwa kumpa hiyo pesa majirani, kulikuwa ni kubaya. Vita ziliingilia kati. Geoffrey aliweza kuwachota huku akikanyaga one by one. Majirani hamkuwepo, Mungu wenu alikuwepo. Naomba kama inawezekana wotowoto utupeleke na huo mtaratara wa kikanyagwa kama kawaida. Geoffrey, ukimwahidi kitu usipompa lazima twende nalo.
Nani?
Wewe mara ya mchafu.
Geoffrey unaongea nani?
Puripuri nyamaza.
Oh, pole.
Mara ya mchafu. Una date wa Kisii. Mara ya mchafu. Kama gari unasikia? Hiyo kuma yako imeinuka ni kama ini. Unasikia umbwa hii?
Wakulipe pesa yako.
Unasikia we maraya?
Kanyaga.
Unakuja kunipima hapa.
Nashangaa.
Enda ugongwe na gari mpaka ufunjike miguu.
Mama.
Kama Maika mama amekufa huko na accident.
Unakuja kunipima hapa kama mjinga. Unatombwa tombwa kila siku.
Mtu.
Ukaenda ukapaka mafi kwa kitanda ya Steve.
Ehe.
Unatongozwa na huyu Mkisii.
Mama.
Hauna akili, hausai.
Ah. Hazai.
Na wewe Chris, wacha nikuambie mumbwa hii. Mkisii mjinga hata uomoki. Kazi ni kutongoza wanawake na uomoki mafi.
Ala. Pepepe.
Enda huko mpigiane mkitaralisana takataka. Sai piganeni. Pigia ule huyu Mkisii mchawi mjinga.
Tap tap the screen.
Kumbe Pulipuli uliniambia ukweli. Hawa ni wajinga. Halafu huyu Chris anajifanya nini? Na hajawahi enda mang'ambo. Si ukae Nairobi ulipiwe manyumba pole pole. Takataka mafi.
Huyo ni PA anakanyagwa majirani.
Suruali mnafanana huku kamba gari. Anakojoa kitanda ya Steve.
Ikumbukwe anakanyagwa PA na bosi wake, na tunaenda kwa Miss T. Walimwahidi pesa wa kumpa Miss T. Walimwahidi pesa wa kumpa.
Halafu huyu Chris anajifanya nini? Na hajawahi enda mang'ambo.
Atafika tu.
Si ukae Nairobi ulipiwe manyumba pole pole.
Ehe.
Takataka mafi. Mafi ya mkundu.
Ah, ah.
Suruali mnafanana huku kamba gari. Anakojoa kitanda ya Steve.
Mama.
Na wewe Mistiki kuja hapa.
Kanyaga.
Kuja hapa tuonyeshe nyumba yako nipanuliwe screen. Humbwa. Halafu wewe Chris wacha nikwambie. Korurero macha nyonta chandonsi. Kutoka leo unitache anywhere. Ama ukuje kuniingililia. Nitakuanika mpaka kwenu. Nitatafuta watu wa kwenu. Kaisi mtu anajua huyu Chris.
Eh.
Unitafute inbox anywhere. Nitakulipa 10,000.
Ah.
Upige mapicha zako, upige mama yao, upige babake. Ni mopuri mpaka akufe.
Ah.
Enyuma.
Eh.
Motherfucking. Alafu Chris nimekugundua from now. Usiwahi niongelesha, umesikia?
Enyuma kwa Kikisii manake matako.
Kumanina. Kazi ni kupigia wanawake unawaombaomba. Si utafute pesa kama mimi. Umbwa.
We, Geoffrey. Geoffrey.
Takataka.
No, Geoffrey.
Usiwahi niongelesha umbwa. Si nimepiga.
Geoffrey, wewe unaona hiyo mbwa, unaona hiyo mbwa kupiga nini?
Nimeonyesha ukipigana. Si umepiga hiyo simu. Si umepiga hiyo simu. Si umepiga hiyo simu.
Kupiga simu gani? Geoffrey, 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 Geoffrey,
Nimeonyesha mpaka si ndio guys, si ndio simu. Huyu maraya vile amepiga. Guys, angalie.
Geoffrey, wewe ni umbwa takataka, wewe ni umbwa takataka, unasikia?
Ukitaka ni mjinga. Enyu meyaga sone kitu umepiga. Angalia vile nimeonyeshwa.
Ainaye sono nyuma, nyoko mabi, nyoko mabi.
Enyuma unaombaomba usiku na
Wewe. SSA.
Hapo hapo nyoko mabi manake mkundo mama.
mchana.
Gongo sawa.
Angalia vile umepiga mpaka umechukuliwa screenshot.
Naomba nani?
Umbwa.
Naomba nani?
Malaya. Kazi ni kuombaomba usiku na mchana.
Naomba nani? Ushaisikia nimekuomba kitu?
Malaya.
No.
Hawatakutumia.
Mtu mwenye ako hapa, ngoja ngoja, wacha nikuulize.
Nitakuharibia mpaka ukufe maskini. Enyu meye mafi.
Mtu mwenye ako hapa akuje ni mtu mwenye ako hapa akuje niambie nimemuomba nini?
Kufa
Umbwa wewe takataka.
unaombaomba mpaka wamekuanika.
SSA nyoko mabi. SSA.
Enyu meye, mimi ni celebrity umbwa. Kazi kuta huyu kwenye yako ninamkamata by fire by force.
Ainaye sono nyoko mabi umbwa wewe. Kuja unikamate umbwa wewe.
Matako unahangaika Nairobi, uko kwa maklabu unataka kununuliwa, una adabu.
Wewe ni nani anahangaika?
Kumbe yeye ameenda ameandikia kamba gani, ameandikia nani, ameandikia huyu, ameandikia huyu.
Unamng'oa hiyo mabundu na meno.
Una adabu. Maraya taka
Amen.
Maraya taka. Utaendelea kulipiwa na wanawake.
Ati tumia Geoffrey alipango.
Unalipiwa na wanawake usiku na mchana, takataka.
We, ah, ah. Wacha ninyamaze.
Enyu maikao cha content nche nche.
Wewe pombe zenye unakuja ukuje pole pole.
Enda ukunywe huko ukiombaomba wanawake, mimi siombaki wanawake inbox.
Jamaa.
My friend,
Kazi ni kuomba ulipiwe nyumba
wewe
Hakuna jamaa polepole.
ukule, kuomba ulipiwe nyumba ukule.
wewe
Mapi,
nilipiwe nyumba. Mimi landlord mzima umbwa hii.
omba ulipiwe nyumba, omba ununuliwe pombe.
Nilipiwe nyumba mimi. Wacha ninyamaze hata sijui mbona nimeropoka.
Mtu akuja
Wacha
Motherfucking.
tupige nyuma, tupatie nyumba.
ati akuje pigwa nyumba umbwa wewe.
Tupige nyuma, tupatie nyumba.
That's why mko Kenya hata mtawahi fanikiwa nkuomba wanawake inbox.
Sio ujinga.
Sisi hata hatujaitoka hii Kenya, hata passport.
Baada ya hapo majirani, Geoffrey aliponyimwa hiyo pesa, ndipo aamua kuwacharaza na kuwakanyaga ile mbaya, kwa sababu ahadi ni deni na ukiahidi lazima ulipe. Aidha ni majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache, tunaomba muweze kumweka Madam Boss. Yasemekana taarifa ambayo imetufikia hapa jioni ya leo, yasemekana kwamba Madam Boss gari la hospitali ukiita ambulance imeitwa kwa haraka sana kufika nyumbani kwake. Hatujui ni kitu gani ambacho kinaendelea. Yasemekana kwamba labda ni shinikizo la damu au ni ugonjwa gani ambao unakuja ghafla mpaka anadondoka. Majirani, muweze kumwombea, mumweke kwenye sala zenu, kwa sababu mambo yake yaonekana bado hayajakaa sawa. Hatujui ni kitu gani kinaendelea. Akothee, popote ulipo, tunakuomba uweze kukaa sawa huko ulipo, kwa sababu tunasikia kwamba ulidondoka chini, lakini gari ndo zimekuja kukuchukua jioni ya leo hii, nasikia ni ambulance, na ndani ya safari yako hiyo. Mungu akufanyie wepesi, na tunakuombea Mungu akufanyie wepesi zaidi, na watoto wako Mungu azidi kuwalinda, kwa sababu hakuna mzazi anapenda kupitia magumu namna hii, huku kuna watoto ambao au familia ambayo inamtegemea. Majirani popote mlipo, nainua mikono kuwaomba huyu mama au huyu boss lady, mumuombee kheri, mumuombee baraka. Kuna kitu hakiko sawa still. Quick recover, Madam Boss. Hapo hapo mambo yanazidi kuwa magumu majirani, mambo yanazidi kuwa mazito mazito pale ambapo mwanamke mmoja ajulikanaye kwa jina la Mange Kimambi kutoka Tanzania, mambo mazito yaibuka baada ya mtangazaji maarufu, mtangazaji ambaye ameenda shule, mtangazaji kutoka Kenya ambaye Wakenya wote mliopo hapa saluti kwenu, baada ya kujitokeza ndani ya Afrika, mtangazaji ambaye ni bora kuliko mtangazaji huyu ambaye ameamua kuleta mabaya yote yaliyofanyika nchini Tanzania. Majirani, mambo mengi yaibuka baada ya kufanya kazi kwa uweledi na kuaibisha Tanzania kwa kitendo ambacho kilichofanyika. Majirani, leo alfajiri inasemekana kwamba akaunti zake kidogo lari kidogo ziguswe pale ambapo Mange Kimambi akaunti zake za Instagram zimeweza kubaniwa, akaunti ya TikTok pia imeondolewa na WhatsApp yake pia imebaniwa. Kiujumla Tanzania wanafanya kila kitu ili mradi waweze kuondoa watu ambao wanatetea haki za binadamu. Larry, popote ulipo, Mungu akubariki sana kwa vitendo vizuri ambavyo unavifanyia Tanzania, kwa kuwaibisha na kutoa mabaya yote ambayo yamejificha. Hatuna zaidi ya kusema asante kwa wema wako, hatuna zaidi ya kusema asante kwa nchi ambayo imekulea na kukuzaa. Taarifa zaidi inasemekana kwamba Rais Mama Samia pia ameamua kutuma watu mbalimbali wa kuamua kumchukua Mange Kimambi na kumpeleka Shakahola, au na amefunguliwa kesi ambayo itasababisha Mange Kimambi kutolewa ndani ya Amerika na kuletwa Tanzania. Mange Kimambi naye amesema haiwezekani, lazima nitaonyeshwa mimi ni mwanamke wa shoka. Ameamua kupambana na akaamua kuwacharaza ile mbaya. Mange, chukua mic tukienda.
Yenu nimepatikana, dada yenu nimepatikana, nikiwaambia nimepatikana, nimepatikana. Ndugu zangu, hapa navyowaambia ndo nimeletewa habari, yani Kama wana wago. Ni vile nina jina, lakini ilikuwa ni kitu kinafanywa siri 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 mpaka waje kunistukizia. Ni vile na watu kila sehemu Tanzania ndo nimeletewa. Ndugu zangu, Samia muuaji, Samia kimama, Samia Suluhu, ndugu zangu kanifungulia economic case. Nimefunguliwa economic case Tanzania. Navyoambia, nimefunguliwa economic case hii hapa, iangalieni.
Ngoja niangalie nipitie. Nikiweka hapo watatufungia majirani, nikiposti hapo watatufungia au itakuwaje? Ni private information. Endelea.
Nikaenda kupigwa shoti za chuchu ndugu zangu. Yaani ndugu zangu, naenda kupigwa shoti za chuchu mimi na kina Bashite.
Don't post.
Narudishwa ndugu zangu. Naenda kupigwa shoti za chuchu. Ndugu zangu, Samia anataka roho yangu. Anataka kuniua. Kisa napigania haki za Watanzania ndugu zangu. Ananiitaka roho yangu. Anyway, ni hivi. Yaani ni hivi. I think hawa watu hawana akili. On a serious note, I think hawana akili. Samia na wapumbavu wake wote na huyo attorney general wote. Yaani wamekaa wakatafuta kesi ambayo itawaconvince serikali ya Marekani kunirudisha bila kutumia akili. Kwa mambo yanayoendelea Tanzania, kwa mauaji yaliyotokea Tanzania, hakuna hakimu wa Marekani atakayesaini
Nakuja kwa Geoffrey, subiri guys.
ndege arudishwe kwenye nchi inayoua raia, inayoua raia, inayoteka raia. Hakuna jaji. Yaani hata ningekuwa sio nimefanya nini, hakuna jaji wa kunirudisha nikauawe na Samia na watu wake.
Nakuru guys.
Hayupo. Sijui wanafikiria nini. Lakini pia nashukuru nimejua mapema ili na mimi nianze kujipanga. Lakini pia nilikuwa nataka niombe wa Tanzania, kesi yangu inasikilizwa tarehe 4 Disemba ambao ni kesho kutwa. I think itakuwa Thursday or something. Na saa 5 asubuhi Kisutu. Inasikilizwa saa 5 asubuhi Kisutu. Mmeona hapo jaji nani sijui. Naombeni wa Tanzania muende Kisutu mkasikilize kesi yangu. Mniambie kesi ili.
Majirani popote mlipo, muiombee Tanzania kwa sababu inapitia magumu sana. Inasemekana taarifa za ndani kwamba zaidi ya watu 11,000 vijana waliuawa na zaidi ya watu 500 wakavunjwa miguu. Na inasemekana kwamba tarehe 9 mwezi huu ambao ni kesho kutwa, ni kesho kutwa, ni leo. Majirani, inasemekana tarehe 9 kesho kutwa kwamba kutakuwa na maandamano kama kawaida. Yaani majirani, nachokiomba zaidi muiweke Tanzania kwenye mikono salama kwenye maombi yenu, kwa sababu it is too much. Watu wengi wameuliwa, mambo mengi yametokea Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Ngoja nisikilize Kadama ananiambia kitu gani kabla ya kufocus, kwa sababu nimeona watu wengi mkiniambia niite Kadama. Mbona simuoni? Ako na watu. Anacheza, nafikiri kama anacheza. Yes, inanionyesha kwamba ako na watu, so au nimefunga invitation, wewe nione. Ako busy guys. Si mnaona sasa ubaya wenu. Anacheza match, niko kwenye chai. It doesn't make sense please. Si akiwa peke yake ndo mnite. Ako na Lizi na kutafuta. Si umwambia ni co-host sasa, mimi simuoni, naona watu wengine. We Kadama. Mbona unaniambia hivi? Mbona unaniambia hivi?
Mpaka hiyo game anacheza iishe, ni kama kwa match wanakusengenya. Eh? Sasa unaona ubaya wenu sasa. Na sipendi mambo ya distraction namna hii hapa. Nikiwa na mambo yangu mnakuja kuniambia unaitwa, unaitwa. Mtu ako zake anacheza match. Muda nikimaliza kazi yangu ndio nitaingia kwenye match. Kwani msiheshimu mawazo ya watu tafadhali? Sometimes lazima uheshimu maamuzi ya mtu kwanza yani. Alafu mnaniita hivi na tucheze game hizo game tano tunachezaga kila kukicha. Nipigwe na ndio na nyinyi ndio mnaniita hapa. Anishinde na mko hapa. Mnanikatisha chai. Alafu nipigwe mkiona. Mimi nikimsubiri na sasa nisikilize mcharazo ambao umeendelea. Sababu mnanikasha chai, hamu yani sijui mnataka kitu gani. BK una shout. Wewe ndio unajua na shout. Hiyo ni speaker sio mimi. Ni AI na shout sio mimi. Nisikize mcharazo wa Mwiti. Mwiti amekanyagwa amekanyagana, sikuwa kunaendaje.
Mimi na wewe nani anakaa kona sura fulani ya potato? Wewe mwenyewe unakaa ujielewi.
Ai, Gen Z wewe uko na lips, uko na lips zenye zinakaa.
Unatembea huko unachoma na Waarabu, alafu you want to come here and bring you want to come here and bring your BS to me?
Bro, let's talk the truth. Let's shame the devil. Uko na lips zinakaa Botox kind of situation.
Who are you? As who?
You have this kind of fucking scary lips.
Poverty stricken bastard. As who?
Scary lips. I swear down, if I'm lying, I'm dying.
The boy.
Open your camera, I open my camera right fucking now.
Let's do it.
Open your fuck.
Show your credit cards. I show my credit cards.
Let's see your lips.
Show your thing. We go ban for ban.
Let's see my lips.
Aya, fungua kamera yako.
Fungua.
Sasa hivi. Ama nikupige manyaunyo.
Fungueni kamera, acha ujinga.
I swear down. You put me in your you've mentioned me, you've summoned, you have invoked the demon.
Now I summon you. Open.
The boy, show your fucking ugly face.
I swear down, if I'm lying.
Ama tutapatiwa restriction.
Listen, this is what I always say.
Kwenda huko.
If I'm lying, let my mom die. I'll open my camera.
Kwenda huko. The boy, kwenda huko.
Open your camera first.
Why? You're gay. You want to see me? I'm straight, nigga.
No, you gay. We already know.
Can you fucking piss off?
Everybody already know that.
And stick to your lane na
When Mwiti, endeni
No, guys, why are you mad
usijaribu.
mnukishane mavi huko.
Don't ever try.
Endeni mnukishane mavi bwana.
You are straight. Why are you so much interested about sexuality ultimatum?
Angoma timi bwana. Enda unukishane mavi.
Kama uko straight, why are you so much concerned then? Because you are jealous, you are gay.
Ah, mavi mimi ya mavi.
Wewe kwanza ni mwanamke, wewe ni boro.
Pia mimi nakunywa. Pia mimi na
Mbona simuoni huyo Geoffrey jamani?
Uko na manywele kwa mkundu, nyamaza takataka. Uko na manywele kwa mkundu wewe, hata ghasia hii.
and okay. Everybody has that, but the fact that kuna mtu anachokora hiyo situation, the fact that kuna mtu
Wewe Ultimum, this one anakutaka. Anakutaka,
Unajua huyu
anachokora hiyo
that is why anakuja
boy,
situation, that's a fucking concern.
kikuongelea ongelelea kama DCI.
That's a
the
It is so
fucking concern.
boy who gave you the right to
I don't
obvious you are
talk,
know when
gay.
who gave you the boy, who gave you the right to lie using my name?
unachokora ama ni Gen Z anachokora. Ah, kila mtu ako na nywele kwa mkundu.
Who are you trying to entertain?
Anakuja.
Yes.
Oh, you think True will love you? True is not even on your level.
But wewe umetoa wapi permission ya kuchokora
You think ulikuwa unajaribu
Ah ah, wewe msiingize
mavi?
kuimpress nani?
tu hapo ndani.
Endeni mnuke mavi huko mbali bwana.
Kitiki, you are real lesbian.
What was the boy?
Msiingize tu kwa hiyo story zenyu za ujinga.
Who was the boy trying to impress?
Are you lesbian true?
Achana na True.
You love women.
Endeni mnuke mavi.
Msiingize tu kwa hiyo story zenyu.
The boy, who are you trying to impress?
Na mimi nitawafungulia chai mkidai chai international.
Wewe.
The boy, who are you trying to impress? Aziz?
But msiingize tu kwa hiyo mapumbavu zenyu za ufala za matakataka.
Were you trying to impress Aziz or what? The boy,
Nitoe guest.
Aziz is my brother.
mimi nakwambia
Hakuna guest.
Aziz is my blood brother.
samehe.
Aziz is my blood brother.
The boy, utafanya maandamano ni kusamehe.
Wewe Ultimum, wacha wewe Ultimum. Wewe wacha
Wewe pia wewe
Aziz
Bado ako match.
kwa nyinyi wawili mtapiga magoti, mtatembea Mombasa yote.
wacha kunitajataja kumamako wewe. Mimi si mnyonge kama vile unaona.
Mtatembea hiyo Mombasa yote.
Hiyo sio guest guys.
hakuna huyu mjeshi amekonda
Mtatembea hiyo Mombasa yote na maplacards.
Msenge.
ameisha.
Ni ili
Mkundu,
Haizi hata
niwasamehe.
wacha kunitajataja
You have started a fire
you
shoga wewe.
and it's spreading like wildfire.
Mimi sikai mamako umbwa wewe.
can never wear a white v.
Tena wachana mimi msenge wewe.
Wewe huwezi vaa vest. Nigga, huwezi vaa vest.
Unanitajataja mimi na kababako umbwa hii.
Huu ni nani?
Mjeshi hawezi vaa
Msenge wewe.
Who's this?
vest.
Huyu anaitwa sijui Aziz, walikuwa wamekuja hao wawili ndio wanakuja wana spread
Ultimum, wachana mimi shoga kiwete wewe.
Mkono imekonda.
misinformation.
Tena wachana mimi mkundu filimbi.
Cheki vile anakaa, cheki profile yake.
Na there is no one mwenye ataniambia kitu
Cheki profile picture yake. Unapaka lipstick.
Enda ukule mjeshi,
shoga wewe.
Mama
huwezi vaa vest.
Na kama unaweza
anaamka
Okay,
uongee sasa
anauliza.
wewe unaweza vaa
Mama
kumamako wewe.
vest.
anaamka anauliza lipstick yangu iko wapi?
Wewe unaona kila mmoja ni mnyonge.
Kumbe unakuja unamumunya unakula kula kukuja
Huyu ni nani?
Wewe mkundu nini wewe?
kuletea watu hapa TikTok.
Ultimum ni shoga by the way.
Shoga tu wa
Wewe tumekujua tu
Huh?
kawaida wewe
Wewe, I'm not
ni shoga.
kumamako.
done with you, the boy. I'm dealing with you.
Wewe ni shoga.
Wewe
Hakuna kitu utaniambia msenge.
laini kama wengine. Wewe.
Ala.
Niambie.
Habari yako Baba Misamba?
Mzuri, hata nimeumia mkono, nimefanya misamba mbili nikaumia.
Umemfanyia nani?
Si mtu wangu.
Ah, ni kule ulipoenda kulala jana.
Si tulikuwa tunacheza na Nyako saa hii game.
Ah.
Uko salama lakini?
Niko salama, nimeoda kitu kimetoka US.
Nini hiyo?
Hii chain sasa inanishinda kufunga.
Hiyo cheni ndio imetoka US.
Gold. Si nimesawadiwa jamani, kinanisumbua kufunga.
Umezawadiwa, umenunua?
Nimesawadiwa kutoka US.
Ni nani huyo?
Si ni ukweli nakwambia. Simekuja ikiwa hivi. Simekuja ikiwa hivi. Hata kanini kake kenye kalikuwa kamekwa.
Hakika dama siku hizi si unajipenda.
Na hizi ni earrings. Hizi.
Ni gold ya?
Ni gold. Mimi si unajua navaa vitu kama Songo, Mike Sonko.
Utaniua, utaniua. Mbona ni Mike Sonko? Unaulizwa na majirani ni Steve Nice alikununulia au ni nani?
Mimi yes, msema huyu mtu wacha tu nimweke private.
Tangu lini ukawa na siri?
Huyu naye nimemficha. Mwiti umekuja kuniangalia siku hizi mimi napigia watu wangu misamba.
Mbona ni misam.
Unajua
Inakaa poa lakini ya.
hii kitu ku afford is not easy. Hey, atasanda mtoto wa Songo wewe komeni. Komeni jamani.
Ooh, thank you my brother, thank you.
Hebu Bosskhan tunacheza game za dea.
Kunyamaza lakini. Mambo ya dea ama
Kunyamaza mimi nitakuchamba.
hata mimi nitakukanyaga na hivi nina mic utafenti.
Umenunua na wewe Mike?
Kwani unisikii?
Si ndio nasikia ka sauti kengine. Itule tu gift umepata juice.
Utakoma sasa.
Utu ni tule tu gift umepata juice kai.
Kumanyoko. Wewe, hii tunaitumia, it's all about fun, mambo mengine. Kwani sifanyi kazi Geoffrey? Nafanya kazi masaa 10. Unaniambia kitu gani?
Hiyo microphone nimeona hata ndio sasa naiona guy.
Zipo nyingi. Mimi nilianza kutumia microphone 2022 ya kushika kwa mkono namna hii nikiimba. Wewe ulikuwa wapi?
Guys, tunacheza nitamchamba na hiyo microphone. Kwanza hiyo ndio nimepata solution leo.
Solution tena.
Solution. Guys, hiyo kwa itaona moto. Guys, pandisha Sandra. Sandra ako poa guys. Sisi ana comment. Sandra Mbuvi, I respect you, you know. Right now we are going to play game. I will call you later.
Hichi kizungu nachozungumza sio mchezo.
Guys, siongei Kiswahili.
Utanimaliza.
Saa hii
Tunacheza 5 ya?
sio 10, 5 sawa.
Okay, kibidi tutaongeza but utanipiga. Majirani, twende nalo basi, msiniaibishe tafadhali.
Hadi guys, sio kwa kila mtu, sio kwa kila mtu. Hii ni kama official match.
Na nikuulize, ni mikanyagano reality au ni maswali?
Na hakuna, sio reality, si unajua ni kukanyaga na tu vitu za jokes.
Aha, reality unaogopa.
Reality gani ndio unikanyaga unikanyaga akakanyaga.
Everyone tap tap the screen majirani. Tapuru tapuru, twende nalo. Twende nalo guys.
Guys, yake ni celebrity kabisa.
Tapuru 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 tapuru.
Alafu guys, mushare kila mahali. Mushare mpaka South Africa. Wajue celebrity ni mmoja wa Kenya, ni Geoffrey Comedian.
Tapuru guys, tap tap the screen. Hakuna kulala, hakuna kulala, hakuna kupumzika guys. Time 3 guys, any give time 3. Hii nimekuja ni ya V1 guys.
Guys, anything times 3 guys.
Time 3 guys, time 3 guys. Twende nalo, twende nalo, twende nalo guys. Twende nalo, twende nalo guys. Twende nalo. Time 3 guys, time 3.
Yes, tap, tap.
Triple, triple guys. Any give triple guys. Any give triple.
Alioda kutoka Temu by the way. Sangu nimenunua kutoka UK. Times 2. Anything times 2 guys. Watu wangu kila mtu ani gift. Anything times 2. Kila mtu ani gift guys. Please. Times 2, times 2, times 2. Wale unajua na sisi ni nini anatusongezea?
Kind of this microphone. Hisi area pelekea Nyakwari watu wapigane huko kwa klabu ichukuliwe moja igonge mwingine. Anything times two. Kumanina. We kazi yako ni kuja kunitusi hapa kumanina badala ni gift. Hey! Stay ranking. Kasi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.